Ya neno la Mungu ni vigumu mtu kubadilika hali yake ya moyo. Nasema wafungwa, oh, wafungwa,
Wasimenyeke kweli,
oh, wafungwa,
wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale
oh, wafungwa, wengi walibambikizwa,
wasiteswe,
wengi wamesingiziwa,
wasimenyeke kweli,
oh, wafungwa,
wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale
oh, mabusu, wengi wamekosa watetezi tu.
Wasiteswe.
Yeah. Clip yangu ni wewe ambaye unasubiri kwa hamu nije nipatwe na mabaya. Nyosha mkono juu, piga vigelegele, shangilia. Ikiwa tu haya ninayoyafanya sio neno la Mungu, sio kazi ya mtumishi wa Mungu, ni kazi ya kisiasa, ni hivyo mnavyoita Sukuma Gang, ni mtu wa upande fulani wa chama cha siasa au wa ngome fulani. Na kwa sababu hiyo shauku yako ya dhati, na utafurahi na utasherehekea. Siku moja Mbarikiwa limkute baya. Piga vigelegele kabla haijamkuta, kwa sababu huenda ni dua yako na huenda litawezekana. Lakini Mbarikiwa huyu unaye mwona, hii ndiyo kazi atakayoifanya wakati wote atakaokuwa hai. Yuko hivyo kabla haujamfahamu, yuko hivyo ulipomfahamu, atakuwa hivyo wakati wote utakaokuwepo duniani. Hana wa kumpunguza spidi, hana wa kumnyamazisha. Alitolewa na Mungu, atatwaliwa na Mungu. Aliagizwa na Mungu, atanyamazishwa na Mungu. Na sio lazima awe Mungu unayemwabudu wewe, unayemjua wewe, ambaye unajua taratibu, sheria na namna ya kumhubiri Mungu, kumtumikia Mungu ni huko. Hapana, miungu iko mingi. Aina ya Mungu ninayemwabudu mimi, hivi ndivyo ninavyotakiwa kuishi. Mimi toe msimamo na mtazamo wangu ambao nimekuwa nikiweka katika maeneo kadha wa kadha, na bado nitaendelea kuweka kwa sura kadha wa kadha. Mimi siku ninazoishi duniani siamini kumtesa mwanadamu kama ni njia ya kumbadilisha. Mimi katika siku ninazoishi duniani siamini kumtesa mwanadamu kama ni njia ya kumbadilisha. Mimi naamini kumwelekeza mwanadamu, kumwelekeza mwanadamu ama kumweka kwenye eneo ambalo utakapokuwa unamwelekeza atakusikiliza kwa karibu. Mimi ninachojua, mwanadamu anaharibiwa na makundi na maneno mabaya kutoka kwa watu wabaya. Mwanadamu anarekebika, anarekebishwa kwa maneno mazuri kutoka kwa watu wazuri. Finish. Sasa pamekuwa na mambo ambayo ikiwa wakati fulani nitapigia kelele mtu fulani asiumizwe, asinyanyaswe, asiteswe kama njia ya kumtia adabu. Mekuwa wewe uko kundi fulani unashughulika na masuala ya siasa, achana na siasa, huo sio utumishi wa Mungu. Narudia tena kusema mimi ni Mbarikiwa, mimi ni huyu hapa, mimi ni huyu, yani ni huyu kabla hujanijua wewe. Kama ni swala la watu kutabiri na kuona kifo, kuona mabaya kwenye maisha yangu kwa sababu ya mitazamo na msimamo huu nilio nao, Tangu mwaka 2001 nimekuwa na ukakasi kwenye dini niliyokokea. Yaani nilikuwa sio wa ndio kila kitu. Nilikuwa sio, yani siungi mkono kila ambacho wanaita baraza kuu la kanisa. Upumbavu naliuita upumbavu. Ukweli niliuita ukweli. Ni kweli kama unataka historia yangu ambayo utaijumlisha, niliwahi kushtakiwa siku moja na viongozi fulani wa dini ya mwisho ambayo nilikuwa na uhusiano nayo. Wakaenda serikalini wakasema huyu mtu dini ya kwanza aliyokwenda alivuruga, dini ya pili alivuruga, hata ukwetu amevuruga, mchukulieni hatua kali. Bad luck, hawakujua yule wanaenda kushtaki kwake tayari aishatumwa kuja kufanya uchunguzi wa maisha yangu. Akawa amehakiki kwamba mimi nimenyoka, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Alipowasikiliza akasema asanteni kwa kutaka tumchukulie hizo hatua mbaya. Baadaye akaja kuniambia kwamba nilipowasikiliza niliona ni wajinga, niliona ni wapumbavu, nikawapuuza. Na bila shaka walishangaa sana kuona bado niko salama. Walishangaa sana, walishangaa. Wakajua ana mtandao gani huyu? Ana mtandao gani huyu? Mimi mtandao wangu unatoka juu. Yeye aliyenituma anajua siku zangu za kuishi hapa duniani. Juu kwa nani? Yani sio lazima awe Mungu naye mwabudu wewe. Mungu naye mwabudu mimi ni Mungu ambaye hapendi kuona mwanadamu wa aina yote anateseka. Kama ni swala la wafungwa, swala la mahabusu, swala la magereza, mimi nachojua tulicho nacho sio ndo maana ya magereza, sio ndo maana ya kufungwa. Ubinadamu sio huo. Hizi ni namna tulizoletewa na wazungu kutesana, kufungwa na kuwekwa magereza. Sio hii namna hii, sio hii namna. Ni kweli siwezi kuwalaumu askari magereza, wameagizwa, wameelekezwa, wameambiwa hivyo, hiyo ndo kazi, mfanyage hivi. Kwa wao wanatii masharti, na kwa vyote vile lazima watii mara mbili yake, kwa sababu kazi yenyewe ya shida. Visare vyao kamishina wao alisema zingine utafikiri za blue, zingine utafikiri za kijani, zingine utafikiri nyekundu. Visare vimechakaa, vimepauka, hata visare hawakumbukwi, kazi wanayofanya ngumu. Vinyumba vyao nimeshasema mara kadhaa, utafikiri vinapakwa mavi, vimepakwa mavi, yani viko vimechakaa. Kwa vyote vile lazima wafanye hayo, lakini huu ni mfumo, hii ni style ambayo wazungu wametuambia ndio sheria, kujenga vijumba vya magereza, kuwa ni mahali pachafu, maji wakati mwingine hayapatikani, chakula watu wanakula kwa shida, kazi wanamenyeka kweli kweli, wanafanyishwa kazi. Jela pamekuwa mahali pa mateso, sio mahali pa mafunzo. Na hata mtu ukiona ametoka jela akafundishwa ujuzi wa aina yoyote, katoka kaendelea na ule ujuzi na kuwa raia mwema, we jua kakutana na mtu wa Mungu, kakutana na neno la Mungu, ambacho hata asingeenda jela mtu wa Mungu kama mimi akikutana, mimi nimekutana na vibaka ambao jela ziliwashindwa, nilikutana malaya ambazo jela ziliwashindwa. Mimi kwa kuzungumza, alimadamu amenipa ushirikiano wa kunisikiliza, ama tu wakati fulani nimeona nitumie kila njia hata ya kuumia, nampa mali, nampa mtaji, nampa nyumba, natafuta kila namna niweze kumtoa katika hiyo shida. Mimi kwa msaada wa Mungu, kwa neno la Mungu, nimeweza kwa namna moja na nyingine, nimeweza. Usiseme mimi, sema Mungu. Neema, Paulo anasema neema ya Mungu pamoja nami. Huyo Mungu mwenyewe mwambie akakuokoe kule. Mwambie akaokoe kule. Lazima awepo mtu ambaye amejidhabihu kwa namna moja na nyingine. Ndio maana anapokuja kuchinjwa Yesu hakuchinjwa Mungu kule. Walipochinjwa kina Petro hakuchinjwa Mungu. Alichinjwa Paulo, alichinjwa Petro. Walichinjwa kina Yakobo, ishara kwamba Mungu anaokoa kupitia mtu fulani aliyejisacrifice. Kama angekuwa ni Mungu mwenyewe anayeokoa, Mungu mwenyewe anayefanya hawa watu kwa nini wauawe, kwa nini wateswe? Sasa sijui nisemeje. Mimi nawaambia style ya kinachoitwa magereza ni Njia ya wazungu, staili ya magereza ilivyo, njia ya wazungu, sisi tuwe tunatesana kwa sababu wanatuita sisi ni nyani wao. Kwa hiyo kila wanatuagiza wanasema hii ndio sheria, najengwa kijumba kinakuwa kichafu cha magereza, maji shida, chakula shida, kazi wanapigishwa masaa 12, masaa 10. Sikatai kufanyishwa kazi, kazi ni mazoezi, kazi ndo neno la Mungu. Alimadamu huyu mtu alishindwa kufanya kazi kwa manufaa yake na watu wengine bila kuwaumiza wengine, kweli panatakiwa pawepo mahali atakapowekewa mafunzo, atakapowekewa nidhamu, lakini sio ya nidhamu haingii kwa kuteswa. Yaani kadri unavyomtesa mtu atatulia kana kwamba kaelewa, lakini ndani ameweka kisasi, ameweka kisasi. Okay? Nenda zinazoitwa jela za wenzetu, jela ambayo wenzetu wanaweza kumtesa mtu, wazungu wanaweza kumtesa mtu, zile ambazo unasikia Guantanamo Bay, ni mtu anayekuwa amegusa masilahi ya nchi, sio masilahi yako binafsi. Mmekorofishana kwenye mchepuko, aende jela akateswe. Amegusa kwenye ulaji wako fulani binafsi, ngoja kanyee ndo kule. Hiyo ni stari wametuwekea wazungu. Wazungu, mtu anayeweza kumtesa kweli, aguse masilahi ya umma, masilahi ya nchi, masilahi ya watu. Sasa sisi ni kweli mtu anaweza akawa aligusa maslahi ya nchi, aligusa maslahi ya watu. Mimi nikwambie, alimadamu hakukufanyia wewe, nakwambia wewe una wadogo zako, wewe una kaka zako, una mama zako, una ndugu zako. Yatakuja, yatakuja, utayaona, utajifunza. Utayaona, utajifunza. Kuna ndugu mmoja, kijana mmoja alitaka kuokoka hapa kanisani, alikuwa ameokoka hapa kanisani. Baadaye yule kijana akawa anatoa hoja kwamba sasa kwenda form 5 nataka kwenda chuo kwa sababu huko najua nitapoteza muda mrefu. Nataka kwenda chuo cha kujua ujuzi. Wakakosana na mzazi wake, utashi wa mtoto mwenyewe. Baadaye mzazi wake akaanza kusema, yaani mimi kanisa hilo sasa sina shida hata na shule au mi sitaki uokoke. Yule kijana akasema nisipookoka nitakuja kuvuta bangi pamoja na hiyo shule, nitakuja kujiingiza kwenye makundi mabaya. Mimi nikaongea nikasema maneno anayosema huyu mtoto, mimi nasema huyu mtoto mpe namna ambayo itafanya ishi vizuri mbele pamoja na Mungu. Atakuja kuvuta bangi, atakuja kujiingiza kwenye makundi mabaya. Yule mtu akasema afadhali avute bangi, afadhali ajiingize kwenye makundi mabaya ila asome kuliko aokoke. Sasa sitaki hata kuokoka huko kabisa na hiyo kanisa kabisa. Yule mtoto mimi nikamshauri nikamwambia, kama umeokoka nenda na Mungu shuleni, nenda kasimame na Mungu, utamaliza hiyo shule, utaendelea na Mungu. Akaenda shuleni, akasoma, akamaliza kidato cha 6, kaenda chuo, kabaki na Mungu. Mungu ili aweze kumuonyesha huyo mwanaume, huyo mtu wa Mungu anayefuata kwa yule mtoto, akajiingiza kwenye kuvuta bangi, ambaye walishirikiana kumpiga kaka huyo mtoto mdogo, alishirikiana kumpiga kaka yake na baba yake ili wamwachishe kusali. Huyo mdogo ndo akaanza kuvuta bangi. Mimi nikasema mwambieni huyo mzazi kwamba hayo aliyataka ayaonje kupitia kwa huyo mwingine, ayaonje aliyokuwa anayaombea, ndipo ataona ni afadhali mtoto angemshika Mungu. Hata hayo mashule shule haya yangewekwa pembeni, kwa sababu sisi hata tunachosoma sio elimu, sisi ni upandikizi wa wazungu ili tulinde na tutetee maslahi yao na kuwasifia kwa kila wanalo tuambia tufanye ama tuelewe hivyo. Sisi ndio shule, lakini hazitusaidii kucreate, kuumba, kutengeneza vitu kutokana na raw material tulizo nazo. Zinatusaidia kuvitumia walivyotengeneza wao kwa matumizi wanayotaka wao, kwa maslahi wanayotaka wao, alafu kwa madhara mtakayopata nyie. Sisi haya, mnaosoma someni, someni, lakini mimi nimesema kwenye clip nyingine, kama ni elimu, Inatakiwa tuanze moja. Hiki kinachoendelea sio elimu, huku ni kupotezeana wakati na kufunika kombe mwanaharamu apite. Hiki kinachoendelea sio elimu. Huo ni msomo wangu, ni mtazamo wangu. Na huyu anayeongea ndo Mbarikiwa. Yaani Mbarikiwa ni hivi alivyo. Hivi anavyoongea hivi. Haya ni siasa, huyu ndo Mbarikiwa. Yaani ni kipandikizi, ni kundi fulani la chama cha siasa ama ndani ya CCM ni kundi fulani. Mbarikiwa ni huyu hapa. Yaani ni huyu. Ndio maana nimesema unayetegemea, unayesubiri siku yoyote linamkuta baya. Nyosha mikono juu, piga vigelegele, shangilia. Hilo liko, niko tayari linikute. Wenzetu kinachoitwa magereza, pengine mtu aguse maslahi ya nchi, aguse maslahi ya nchi, ya nchi, ya umma. Lakini hivi vya michepuko ulaji huu nini, hata wakimweka kwenye magereza wanamweka mahali pasafi penye chumba kizuri, anakula chakula kizuri, panakuwa na kompyuta, panakuwa na wifi, panakuwa na nini, anaendelea kufanya kazi hapa na pale, wanampeleka kwenye kushona, na wengine anashona na analipwa, anafanyishwa kazi ya useremala, analipwa, yuko jela lakini bado kuna malipo, ingawa halipwi 100%, analipwa hata robo ya haki ya kazi anayoifanya, lakini walau anakuwa na maisha ambayo wanaita hilo ni gereza, na mwisho wa siku anakuwa ni mtu ambaye anatoka na wema. Hicho ndio kinachoitwa gereza, sio hiki tunachoita gereza sisi. Kwa hiyo Mbarikiwa, unatetea Sabaya, wafungwa wote waachiwe. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Magereza ya nini? Tuna magereza sisi. Sisi tuna pango la jehanamu. Sisi tuna pango la kuzimu. Magereza sio hiyo. Mimi Mbarikiwa unayeniona, mimi naamini siku moja mwanadamu atakuja kuwa huru mikononi pa Mungu. Na kama Mungu hataokoa kwa nia na moyo nilio nao, hatamuokoa mwanadamu, basi Mungu anauvuna ulimwengu. Mungu atautoesha ulimwengu. Na ufahamu, mimi kwenye maisha yangu, hata kuishi kwenye hili dunia lenu la kipumbavu bovu hili, wala hata sio moja kitu ambacho kina haja sana. Utakaa jela, utateswa. Yani nishajua uwezo ukawa na lengo na nia ya siku moja na ndoto, siku moja uje uokoe watu wote waishi kama watu kwenye nchi yao, ukabaki salama, ukabaki salama. Mimi darasa la 7, but I have a dream. I have a dream. Na mimi siku moja watu watakuwa wa Mungu na wataishi bila kuteseka. Watatumia rasilimali za nchi yao. Watatumia rasilimali za nchi yao, raw material za nchi yao, kutengeneza vitu vya kuendesha nchi yao. Hawatamwabudu mzungu na hawatategemea utaratibu utakaotoka kwa mzungu. Haijalishi. Haijalishi. Hataitwa dikteta kwa sababu tafsiri ya dikteta ni wazungu wanayoitoa. Kila ambaye hata wasujudia ni dikteta. Kila ambaye hatafanya kila wanachokitaka ni dikteta. Ni kweli wana uwezo wa kumfanya yeyote chochote, lakini dunia na nchi ni mali ya Mungu. Inawezekana Mungu atakuja kutumia mtu ambaye atamridhia. Njama za aina yote za kumuua hazitawezekana. Njama za aina yote za kumtesa hazitawezekana. Na huyu mtu ataukomboa ulimwengu, ataikomboa nchi ya Tanzania kwa majina yoyote atakayoitwa, kwa majina yoyote. I have a dream. Siku moja nchi ya Tanzania itaongozwa kwa mfumo ambao hautatokana na mfumo wa kizungu unaoitwa siasa. Itatokana na mfumo wa haki. Mfumo wa haki. Kitakachotazamwa haitatazamwa inaitwa degree, diploma, masters, ila ambayo wazungu wenyewe hatukienda kwao hawaitumii. Utatumika uwezekano wa kuendesha maisha yako vizuri kwa ubora Na watu wengine wapende unavyoishi, ndipo wakuweke mbele. Wenyewe Marekani kule wanasema huwezi ukawa rais usipokuwa tajiri. Manake huwezi ukawa rais ikiwa wewe maisha yako, biashara zako, kazi zako ulishindwa kuziendesha kwa ufanisi. Na sisi wametuletea bomu. Utakuta kijana anashinda tu kwenye vijiwe, kwenye draft, kwenye bao, kwenye mipira. Ikifika wakati wa uongozi, huyo ndo anaanza kupambana. Mimi ni kiongozi mzuri, mimi ni kiongozi mzuri, nichagueni mimi, nitawatetea. Umeshindwa kutetea maisha yako na kutetea sisi. Mfumo waliotuwekea wazungu. Na inaonekana ili upate ni hicho kinachoitwa elimu. Vitu ambavyo hamna kitu, hamna kitu hapo. Hamna kitu. Pengine kama elimu ya kushushana chini na kuongezana tozo, na kulipa, kuminyana kodi. Pengine kama ni elimu hizo kwa mtu ambaye hufanyi kazi. Sijui, sijajua. Najua tunatega na tegana, ongea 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 ili uje uongee na lile. Mimi ninachojua kosa nilo nalo ni moyo nilio nao. Huu moyo nilio nao hauamini watu kuteseka. Hauamini. Kwa hiyo kwa wale ambao hamkujua, Mbarikiwa anamwibia Sabaya, mimi siimbii mmoja. Mimi siimbii mmoja. Mimi naimbia mtu yoyote asiteswe. Alafu pia kitu kingine, ufahamu mpaka leo kuna watu wanajua Yesu hakufufuka kwa sababu ya taarifa za maaskari fulani walilipwa kwamba kimbieni mjini, semeni wanafunzi wamemwiba. Swala la nani amebaka, tulikuwa na kina Babusea, ilitajwa walibaka watoto wengi na vitu kadha wa kadha. Bila shaka kuna watu kwa kuwa pengine taarifa zilienea hivyo, mlichukua hivyo. Haya, tuko nao nje, walibaka wengi, huenda na sasa wanaendelea kubaka. Amina. Hawakubaka, amina. Mimi niseme ukweli, unayeweza kuzungumza ukweli uwe ni wewe uliyetendewa. Uliyetendewa, na wewe utajua, sio wewe unayesema umetendewa, wewe uliotendewa. Kwa mfano, sikatai bwana mdogo Sabaya, inawezekana alitenda uovu, alitenda, ila anayejua alitenda ni yule aliyemtendea, sio wewe unayesikia lingine lolote. Unayesikia lingine lolote, sio wewe unayesikia. Nakwambia sio wewe, yatakukuta. Haya mambo hayaishi kwa mmoja. Yatamkuta mdogo wako, yatamkuta kakako, yatamkuta babako, yatamkuta mamako. Utajaribu kusema jamani, mimi nilikuwa naye hiyo saa ambayo inatokea ile, nasema lilitukia, wanakuambia alifanya, alifanya, alifanya. Wewe utakayejua, anayejua dogo huyu alifanya hayo ni yule aliyefanya, ni yule aliyefanyiwa, ila wengine tungeacha haya. Na mimi sitetei wema, simaanishi walio magerezani ni wema, ni wema, hawakukosea wote, hapana. Mimi naongelea waovu wabaya. Kwa bwana mdogo, hata kama ni mbaya, naongelea kwamba alikuwa na mema fulani ambayo tuangalie. Sasa kwa nini yeye mwenyewe si magereza yote tuyaache wazi? Kweli tuangalie kila aliyejuta, aliyetubu, anayeweza kuwa mwema katika jamii. Tuangalie, sio tuangalie miaka, tuangalie utu. Hata kama tulimhukumu kifungo cha maisha, lakini tuna saikolojia. Tukiamua wanadamu tutumie tu saikolojia yetu kumnasua mtu yoyote aliyekosea kwa namna yoyote. Mwanadamu kwa asili ni Mungu, tuna saikolojia. Tunaweza tukamtoa mwanadamu aina yoyote kwenye namna ambayo sio lazima awepo pale, ili hali ameshabadilika kwenye ufahamu. Ameshabadilika. Mimi hiyo ndio mtazamo wangu. Mimi huo ndo utumishi kwa Mungu. Mimi yani hiyo kwangu, hiyo kwangu. Kijana mmoja amecomment mle amesema kwamba Yesu alimsamehe mwivi pale msalabani. Yesu alimsamehe mwanamke aliyefumaniwa. Kwa hiyo kupigia kelele muovu pamoja na uovu wake asiteswe, abadilishwe. Na kama kwa nini sikuimba wimbo wa Sabaya mwezi mmoja, wiki moja baada ya kuhukumiwa? Nikataka Mungu aliniongoza pengine akae kwa muda fulani aonekane dogo kwamba kajuta kama alifanya, kajuta one, okay, ni serious. Nakumbuka God bless Lema aliwahi kusema Sabaya, hayo unayoyafanya utakuja kulipa, utakuja kulipa. Kwa hiyo kama alipokuwa anasema vile Godbless Lema, kweli alikuwa anafanya mabaya, kalipa kweli, kalipa, kapitia hayo madhira, kapitia kweli, kajifunza, kajua okay, kumbe ni serious eh? Kumbe zama hubadilika eh? Kama ulikuwa unalingia channel na system ulio nayo, kumbe inaweza kuvunjika eh? Mimi sipiganii Sabaya peke yake. Pengine ndio maana nimeweka wimbo huu mwanzoni na pia sikiliza mwishoni. Na nenda kausikilize ukiwa full. Ukiwa full. Mimi sio mimi maisha yangu ni hayo. Mimi ni huyo. Mimi utumishi wangu ni huo. Mimi Mungu ni huyo. Yaani wewe hukumu, jaji utakavyo jaji, hukumu utakavyo hukumu. Watumishi sio hao. Yes, mimi sio kama hao. Sio kama hao. Mimi sio kama hao. Mimi sio kama hao. Yaani sio kama hao. Usiniweke kwenye kundi la unaoita wachungaji wewe, hao ambao pengine wengi wao mnagawana madili tu mjini humu. Mimi sio hao. Mimi sio hao. Mimi sio wa aina hiyo. Mimi sio ndio ndio kila kitu. Mimi siwezi kutumikishwa kwa makusudi mabaya ya mtu awaye yeyote. Ndio maana sina chama chochote na siwezi kuwa na ushirika wa kudumu na mwanadamu anayeweza kukosea wakati wowote, hata kama na faida yangu kwangu kwa namna yoyote. Mimi ni huyo. Mimi ni huyo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu yake. Maranatha.
Lakini katika kuchunguzwa kwingi, wapo wafungwa ambao wametubu kweli dhambi zao, wamekiri makosa yao kweli kweli. Lakini pia kutokana na hiyo hiyo ibara ya 45 nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Vikingi Babu Seya.
Hongera kwa ulioyatenda, hongera kuwasamehe wazee hawa, hongera kuwasamehe wapendwa hawa, lakini ninalo neno juu yako, lakini ninalo neno juu ya wote mnaohusika. Hongera kwa kutenda haya, hongera kwa maamuzi haya, hongera kwa busara hiyo, lakini ninalo neno juu yako, lakini ninalo neno juu ya wote mnaohusika kutunga sheria, kusimamia sheria, kutekeleza sheria. Ninalo neno juu yenu. Kutunga sheria, kusimamia sheria, kutekeleza sheria, ninalo neno juu yenu. Sheria zenu ni kwamba mahabusu ni mahali pa kuhifadhi watuhumiwa. Sheria zenu ni kwamba magereza ni mahali pa kufunza wahalifu. Lakini wengi wanaotoka huko wanakuja na hadithi za kuteswa. Hata kama kakosa kake ni kakimaelezo tu, Alimadamu kaingia ndani, anarudi na taarifa za ubaya. Simulizi za wengi wanaotoka huko wanakuja na hadithi za mateso. Mimi sijawahi kwenda huko, lakini najua ni mfungwa mtarajiwa. Wewe hujawahi kwenda huko, lakini najua ni mfungwa mtarajiwa. Kwa sheria za nchi zetu hizi, najua kila mtu ni mkosaji. Ni kweli wako wanaostahili kuwa huko, kwa kuwa makosa yao yamevuka utu. Ni kweli wako wanaotakiwa kuadhibiwa ili watoe ushirikiano, lakini baadhi ya mateso yanawapata na wasiostahili, kwani wengi walio huko walikosa watetezi tu. Wengi walio huko walikuwa na elimu ndogo ya sheria. Wengi walio nje wanajua kucheza na sheria. Wengi walio nje wanajua kuzipindua sheria. Au wengi wetu makosa hayajaonekana kwamba wote waliowahi kuwa mawaziri hawana makosa ya kisheria.
Sio.
Siyo kwamba wote waliowahi kuwa wakuu hawana makosa ya kisheria. Siyo kwamba wote walio na mali nyingi hawana makosa ya kisheria. Kuna wengine walituhumiwa kwa wizi wakajibu kwa jeuri, ni vijisenti tu. Kuna wengine walituhumiwa kwa wizi wakajibu kwa jeuri, ilikuwa ni pesa ya mboga. Siyo kwamba wote waliowahi kuwa mawaziri hawana makosa ya kisheria. Siyo kwamba wote waliowahi kuwa wakuu hawana makosa ya kisheria. Lakini pia napenda mwamini, wengi walio huko walibambikizwa. Lakini pia napenda mujue, wengi walio huko walionewa. Lakini pia napenda mutambue, wengi walio huko walisingiziwa. Neno langu kwenu walio magerezani wasinyanyaswe. Neno langu kwenu walio mahabusu wasiteswe. Ni kweli wasile bure, lakini wafanye kazi zilizo ndani ya uwezo wao. Ni kweli wasile bure, lakini wafanye kazi zinazoendana na ujuzi wao. Tuitumie kuwa rasilimali, tuwatumie kama chanzo cha uzalishaji. Maseremala wafanye kazi sawa na ujuzi wao, wahunzi wafanye kazi sawa na ujuzi wao, mainjinia wafanye kazi sawa na ujuzi wao. Kikubwa tu wasilipwe, lakini wasiteswe. Kikubwa tu wasilipwe, lakini wasizidishiwe majukumu. Hata wasio na ujuzi wowote wafundishwe kazi yoyote. Adhabu ya kukaa ndani inatosha kuwaelimisha. Adhabu ya kufanya kazi bila kulipwa Inatosha. Adhabu ya kuishi mbali na ndugu zao inatosha. Mateso yakizidi, kinachofanyika ni kumfanya mtu awe sugu. Anaweza kaonekana amebadilika kwa nje, lakini ndani amezidi kuwa katili sana. Akibadilika huyo, ujue alikuwa na maadili hata kabla ya kuingia huko. Nje ya neno la Mungu ni vigumu mtu kubadilika hali yake ya moyo. Nasema wafungwa, oh, wafungwa,
Wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke kweli, wafundishwe, wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri.
oh, wafungwa, oh, wafungwa. Wengi walibambikizwa,
Wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke kweli, wafundishwe, wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri.
wengi wamesingiziwa, oh, wafungwa, oh, mabusu. Wengi wamekosa watetezi tu,
Wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke kweli, wafundishwe, wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri.
wengi hawana wakubwa mbele, vingi ni visasi, wengi wamekomolewa tu. Askari magereza,
Siwatese wafungwa,
Wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke
polisi,
msiwasurubu mahabusu, wengine hawana makosa hayo.
kweli, wafundishwe, wasipigwe ovyo, waelekezwe,
wapelelezi, naongelea wafungwa,
Mimi ninachojua wote ni wafungwa watarajiwa.
wasipangane kama miogo, walale vizuri.
mahakimu tendeni haki,
Wasiteswe, waelimishwe,
Leo pengine uko kwenye mtandao ambao
mahabusu,
wasimenyeke kweli,
hauwezi kukutia hatiani kirahisi kwa kosa
nasema
wafundishwe,
lolote.
wafungwa.
wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri.
Sote ni wafungwa watarajiwa. Baadhi yetu makosa yetu hayajaonekana tu. Baadhi yetu mitandao yetu ya sasa inao uwezo mzuri wa kupindua na kutetea sheria.
Wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke kweli, wafundishwe.
Yuko Mungu mhukumu wa haki, ambaye siku moja kila mwanadamu atakwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Hivyo tunavyohukumiana, tunavyoadibishana makosa katika maeneo yaliyoruhusiwa kisheria, utu, busara vimwongoze kila aliye na wajibu wa kusimamia ama kutekeleza haya.